Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, leo tunataka tutazame mambo mafupi sana. Miongoni mwa mambo haya tunataka tutazame ndoto ambao asilimia kubwa wengi unamkuta mtu analala anaota anakula usiku, tena anakula wali na nyama lakini na kweli asubuhi akiamka anasikia kabisa kwamba mbona nahisi kama nimekula na anabeua. Lakini kuna mwingine unakuja kukuta kwamba anaweza akaota anakunywa. Sasa kipi kinachofanya iwe hivyo? Nataka kidogo tuwazimane masikio ili tujue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukilala ukiota unakula ujue unakula kweli, na ukilala ukiota umemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujue umemuona kweli. Sasa kwa maana hiyo, ukilala ukiota unakula ujue ni kweli unalishwa machawi ya aina mbalimbali, unalishwa machawi au unapandikizwa uchawi katika tumbo lako. Lakini mwingine unakuja kukuta kwamba anapolala anaota anakula, na asubuhi kweli kabisa anahisi kabisa kweli amekula chakula. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, kuna kitu kinaitwa mizukule. Mizukule ni mwanadamu ambao mwanadamu huyu ishasambaa sifa yake kwamba tayari amekufa na amekwisha kuzikwa. Sasa huyu unaposikia mzukule, maana yake hajafa, amechukuliwa katika njia ya kishirikina, amewekwa ndani, analishwa pumba, analishwa unga. Huyu mzukule kazi yake kubwa ni kulima, anapelekwa shambani, analimishwa, anapelekwa sehemu, anabebeshwa mizigo. Na wengine inafika mahala, kuna wengine wana roho za kikatili, wanawafanya bodaboda, wanawapanda mgongoni, wanawapanda mgongoni, wanasafiri nao. Sasa anapitishwa kwenye miba, kwenye chupa, kwenye mawe kadha wa kadha. Sasa huyu mzukule, unaposikia mzukule, maana yake hajafa, ni mtu kuchukuliwa katika njia za kishirikina. Ndio inafika mahala wewe sasa hivi hapo unaweza ukamkuta mmeenda mmemzika mtu, kumbe kile mlichokwenda kuzika kule ni kingine, mmeenda kuzika gomba, lakini mwenyewe yule wamemchukua. Wanapomchukua wanamweka nyuma ya mlango, hawampeleki nyumbani kwao saa hiyo hiyo, hapana, wanamweka nyuma ya mlango. Maana yake hata kama ile maiti itakaa pale nyumbani siku 3, siku 4, siku 5, yule atakaa nyuma ya mlango ule ule mpaka wahakikishe ule mgomba waliouweka wao unaenda kuzikwa, ndio yule mtu anamtoa nyuma ya mlango, wanampeleka sasa wanapotaka kumpeleka. Kule wanapompeleka watakwenda watamfanyisha hizo kazi. Yule hajafa. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi zaikatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja umauti, itafika kipindi chake yule atakufa. Swali la kujiuliza, je, atakapokufa yule watampeleka wapi? Wewe katika kaya yako ulishasikia kuna kaburi la mzukule? Maana yake hakuna. Yule akifa hawamziki, bali wanaitana. Wakishaitana wanakaa, wanambanika kwenye moto, wanamkatakata vipande, wanakula nyama yake. Nyama inapobakia sasa, wanabakisha vidole, vidole gumba, visigino, lakini zile utumbo utumbo, maini maini wanabakisha. Sasa vikibaki vile hali ya kuwa wameshiba, wanapeana kila mtu asiende nyumbani kwake mpaka ahakikishe akamlishe anayetaka yeye, havitakiwi kubaki. Ndio inafika mahala wewe umelala usiku, unaota unakula mishkaki, unaota unakula nyama nani pilau lako na nyama, unaota hivi kadha wa kadha, unaota unakula kongolo, kumbe unakula kisigino. Sasa haya maana yake tunalishwa, na ndio maana inafika mahali maradhi ya tumbo yamekithiri. Sasa hivi watu wengi wanasumbuliwa na matumbo.
Wakienda kuchekiwa wanaambiwa hakuna chochote kinachosumbua, kumbe mauchawi yamelika katika matumbo yetu. Sasa ndugu yangu, yoyote yule ambaye amelala usiku ameota anakula, jitahidi sana, jitahidi sana kuondokana na hizo. Fanya mambo yafuatayo, fanya mambo yafuatayo. Utachukua maji, ukijiona uko hivyo, chukua maji kwenye glasi au kwenye kikombe, yaweke mbele yako maji yale. Ukishaweka mbele yako, yashike, yaweke karibu na mdomo wako yale maji. Yaani ukilala tu ukaota kwamba umefanya hivyo, basi ukishtuka, kimbilia kufanya hivyo. Na kama huwezi, hii clip kaa nayo, utapoona limetokea tatizo hilo, Allah akupe ilhamu ya kukumbuka, Allah akupe ilhamu ya kukumbuka haya maneno ili uweze kuyatamka kuondokana na mtihani uliokuwa umekukumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu washirikina ni watu wabaya, wanapenda kila wakati wahakikishe wa kutuona sisi tunakuwa dhaifu, sisi kuwa ni tunakuwa dhalili, wao ndio furaha kwao. Kwa hiyo utachukua maji yako utayaweka karibu na mdomo wako, utasema maneno haya, nitasema neno moja moja ili wewe uweze kuyanakili maneno haya. Utasema maneno haya: abtaratu, abtaratu, wakati kikombe chako umekiweka hivi, sihira, sahirina, sihiru. Sawa, utasema abtarati sihira sahirina wa makaru biizzatika haribu sihiru abtarat. Utasema maneno haya: abtaratu sihira sahirina wa makara wa makaru biizzatika haribu sihiru abtarat. Abtaratu sihira sahirina wa makaru biizzatika haribu sihiru abtarat. Utasema maneno haya mara 66 aliyakuwa pumzi yako inaingia kwenye yale maji. Kitendo cha kusema tu maneno haya, ukimaliza mara 66 tayari yale maji unakunywa. Kitendo cha kunywa yale maji unakwenda kubatilisha uchawi wote uliolishwa katika tumbo lako, unaenda kuua yale machawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa safi kabisa. Kwa hiyo utatumia hii abtaratu sihira sahirina wa makaru biizzatika haribu sihiru abtarati mara 66. Utatumia njia hiyo mara 66 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaua kila aina ya machawi. Hata ukiona mtoto wako amekwambia kaota njozi hiyo, basi yasomee hayo maji hivyo, kisha mpe anywe. Lakini ukiona maneno haya ni mazito kwako, basi tumia kul a'udhu birabbil falaqi. Utasoma kul a'udhu birabbil falaqi 111, kisha utapulizia hayo maji, kisha vile vile utakunywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukiona haya maneno kwako ni mazito, basi utatumia kul a'udhu birabbil falaqi, hiyo suratul falaqi utatumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaua kila hila za kishirikina ambazo zimeingia katika tumbo lako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.